Karibu kwenye burudani ya mpira kutoka Bongo Tanzania. Ni moja kati ya vitu ambavyo huwa vinawavutia watu wengi zaidi. Ni kutoka Benjamin Mkapa, ikiwa leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8, ikiwa inapigwa mechi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sport Club, ikiwa ni mchezo wa ngao ya jamii. Hawa ni askari ulinzi umeimarishwa kweli kweli. Hawa ni askari wakiingia na farasi. Inaonekana ni kwa namna gani ambavyo ulinzi ni moja kati ya vitu ambavyo vinazingatiwa sana. Hivyo hamna haja ya kuwa na mashaka au kuogopa kwamba unakuja kwa Mkapa au unaendelea kubaki nyumbani. Karibu Benjamin Mkapa, ulinzi upo wa kutosha. Hakuna mtu ambaye atadhurika, hakuna mtu ambaye mali yake yoyote itapotea. Ni kutoka Benjamin Mkapa. Ni ngao ya jamii, ikiwa ni Yanga dhidi ya Simba, ikiwa leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 8. Hivyo hakuna kitu ambacho kinaharibika kivyovyote. Mashabiki wa kutosha kutoka timu zote, kutoka Simba pamoja na Yanga. Kila mtu anatamani kuishuhudia dabi kwa namna ambavyo itakuwa. Hakuna kitu ambacho watu wanapenda kama kuweka historia. Kila mtu anatamani kushuhudia kitu ambacho atakuja kuhadithia watu ni kitu gani alikiona. Ni ngao ya jamii ikiwa inamkutanisha Yanga dhidi ya Simba Sport Club. Mara ya mwisho ilikuwa ni mchezo wa fainali, alikutana Yanga dhidi ya Simba, huku Simba akishinda kwa kuchukua ngao ya jamii kwa penalty baada ya mchezo kukamilika kwa 0-0, akachukua ngao ya jamii 2023 kwa penalty ya 3-1. Hao ni mashabiki, kila mtu ana mbwembwe zake, kila mtu anatamba kwa namna ambavyo yeye anadhani ni sahihi kwake. Unadhani labda mashabiki wao wanataka kusemaje? Labda tuzungumze na baadhi ya mashabiki watuambie ni kitu gani ambacho yeye anadhani kuelekea mchezo wa leo. Bana, mambo vipi?
Safi.
Mchezo wa leo ngao ya jamii kuelekea nusu fainali, ni mchezo wa nusu fainali kuelekea fainali. Mara ya mwisho ilikuwa ni mchezo wa fainali, Simba anachukua mbele ya Yanga kwa penalti za 3-1. Leo mchezo unautazama vipi?
Asa, mchezo nautazama kwa leo na kwa kuwa timu yangu iko vizuri na uhakika wa kupata matokeo wa 5-5 bila. Na hiyo kupata 5 bila na mfunga huyo hapa 5 bila majibu. Yaani zikipungua ni 4. Yaani
Jeuri ya kusema unamfunga Simba 5 tena kama msimu uliopita unaitoa wapi?
Naipata kwa sababu na kikosi bora ambacho maboresho yake tuliyafanya msimu ni machache, na maboresho hayo wachezaji ni wakubwa kuliko wachezaji wengine ambao tuliowaacha. Unaelewa? Hawa ndugu zetu wana wachezaji ambao kwanza ndio wanajitafuta. Na kikosi chao ni kipya na hakina star yote ambaye anaweza akatutisha sisi. Ukimchukua mchezaji mmoja mmoja wa Simba na wa Yanga ni tofauti. Wachezaji wa Simba kwa Yanga hata sababu kikosi cha pili hawezi akafika. Kwa hiyo sisi mechi yetu kama tunaenda kufanya mazoezi, ndio maana tumekuja mapema na maji, tunaenda kushushia tu.
Simba wamesajili vijana, lakini ni tofauti na wanavyosema Yanga, kuna wachezaji wenye umri fulani wa juu tofauti na wachezaji wa Simba.
Ni kweli Simba wasajili vijana wa Kiafrika kiumri, lakini kiuhalisia ni wazee vile vile pia. Lakini wachezaji ambao walikotoka sio mastaa, ni wachezaji wa kawaida wanaojitafuta. Lakini wanakuja kucheza timu ambayo ni mastaa ambao wanajulikana Afrika. Wenyewe ni watu ambao wanakuja kutafuta nafasi ya kufanya nini? Ya kuonekana Afrika. Hata vilabu vilivyotoka hawana maendeleo yoyote ambayo waliofikia. Kwa hiyo wamekuja kujitafutia Simba. Kwa hiyo ni timu ambayo dirisha dogo anaenda na kubadilisha wachezaji wengine wapya, kwa sababu hao waliopo hawezi akatosha kuja kukabiliana na ligi kuu jinsi ilivyokuwa bora.
Kwa hiyo nadhani unaenda kuchukua ushindi wa goli ngapi?
Yaani hapa kama nilivyosema ni 5.
Goli 5.
5. Yaani
Mnyama, wewe unahesabu goli ngapi leo?
Yaani mimi ninachokwambia leo, Yanga kama Yanga wamejiamini sana. Yaani mpaka sasa hivi wamekaa wanajua kwamba matokeo wanayo wapi? Mkononi. Yaani wanaingia uwanjani wanajua kwamba mechi tayari imefanyaje? Imeisha. Sasa ndio nitakwambia leo, siku zote ukicheka, yani siku zote ukicheka na nyani unaota mabua. Leo tunataka tuzidishe kwamba kwa nini Simba tumesajili vijana. Sasa wao wamechukua wale wazee akina Chama tumesukumia kule wakawapeleka upande wa pili. Leo tunataka tuwakutane na wachezaji wao wote tuoneshe kwamba unajua nini maana ya mchezaji, yani kwamba vijana wenye damu ya kukimbia. Mechi dakika 90 tunamaliza mechi, sio penalty, tunamaliza dakika 90 uwanjani, mechi inaisha mapema kabisa.
Wiki ya ubaya ubwela uliiona, ni mchezaji gani anakupa jeuri ya kutamba siku ya leo?
Sasa pale ukianzia kwenye namba 8, yani Debora Dibla pale, ukitoka kwa Dibla kuna treni ya umeme, nikiwa namaanisha kwamba Joshua Mtare. Sasa yule kuna Edwin Balua. Sasa kuna nanili, kuna Striker wetu yule Mkwala. Yule bonge, yani yule striker bonge la striker anafanya wa yule, yani alikosa penalty, lakini angalia pigaji wake.
Alikosa penalti yule. Alikosa penalti yule.
Ni bahati mbaya iligonga mwamba ikarudi uwanjani. Lakini angalia confidence ya nani anapopokea mpira. Anarudi mpira, anaweka mpira chini, watu wanafungua pembeni, mpira unachezwa. Kwa hiyo nakwambia leo mnyama atadhihirisha kwa nini kwamba yeye kwa nini aitwe Simba. Yanga wameishi kwa kujikaria, wanasema kwamba mechi imeisha kabisa. Lakini nachokwambia sasa hivi hapa sehemu zote kila mtaa wanapopita, ukiingia mtandaoni wanasema kwamba Yanga wamemaliza mechi. Lakini leo nakwambia hivi, mtoto leo halali na hela. Leo tunamalizana mapema kabisa. Biashara ni asubuhi.
Umeseta.
Biashara asubuhi, jioni hela.
Au umeseta.
Mtoto halali na hela, mtoto halali na hela.
Au umeseta.
Leo
Wanasema mtoto halali na hela. Simba ana uwezo wa kuishinda Yanga kutokana na namna ambavyo kikosi chao cha vijana na wamejipanga kitofauti.
Hana uwezo huo. Hana uwezo huo. Hana uwezo huo. Kijana ni kijana, mwanaume ni mwanaume. Sawa eh? Hawa wametengeneza timu, wanasema wameleta vijana. Vijana ni watoto wadogo. Wamemaliza form 4 yani mwezi uliopita. Sasa hivi wanajiingiza katika mpira. Hawa ni form 4 wanacheza mashindano ya UMISETA. UMISETA. Sasa wavulana na wanaume.
Hiyo leo ni vijana na wanaume.
Wavulana na wanaume.
Mnategemea goli ngapi?
4 4 1 Dube, 2 Azizi anaweka 2, 3 Baleke anaweka 1.
4. Nani anaingia kambani leo?
Chama atagonga mwamba tu. Mwamba atagonga, Baleke ataweka.
Basi tukutane baada ya mechi.
Bila shaka. Good.
Moja kati ya vitu ambavyo kila mtu anatamani kuhadithia ni namna ambavyo kila mtu anaweza akaitazama mechi. Hivyo kila mtu ana tafsiri yake. Tupo na moja kati ya shabiki. Wewe ni unaitwa nani, unatokea wapi, na wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Tariki Twana, natokea Keko, mimi ni shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Ni kipi ambacho kimekufanya uingie ukiwa mdogo kama shabiki wa Simba? Nini kilikuvutia kuwa shabiki wa Simba?
Kwa jinsi wanavyocheza na mpira wao.
Kipa wao nani huyo? Nani?
Kipa wao nani? Alisali.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi wa Yanga.
Yanga. Unaitwa nani, unatokea wapi?
Natokea, naitwa Pascal, natokea Keko.
Unatokea Keko. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Yanga.
Wa Yanga. Ni nini kimekufanya ushabikie timu ya Yanga?
Nimeiona naipenda sana, inafunga magoli, wachezaji wao ni wazuri sana, ndio maana nimeamua kuipenda kuliko
Wewe umeipenda kuliko timu ya Simba. Ni nani amekuvutia Yanga pale?
Azizi
Aziz Ki na nani?
na Pacome na Okwasi na Chama.
Wanakuvutia nini labda?
Yaani mpira wao wanaocheza nini ni mzuri yani. Sio kama watu wengine wanaocheza wanakosea. Yaani ndio hivyo.
Ndio hivyo yani. Kwa hiyo nadhani leo Yanga unashinda goli ngapi?
Wanaweza kushinda 5 kwa sababu yani hao washazoea kutukandakanda. Yaani wameani sasa hivi, yaani tumekuja kivingine, hata kama wamewaleta wachezaji wao vipi yani Yanga lazima tumekuja kivingine, tunaweza tukawafunga.
Mmekuja kivingine. Kwa hiyo kilichokuvutia kuwa mshabiki wa Yanga ni Yanga kushinda magoli mengi. Na kingine labda ni kitu gani yani ambacho
Yaani nimeipenda.
wewe babako anashabikia timu gani?
Mimi baba yangu Yanga.
Babako ni Yanga. Hiyo ndio amekuhamasisha kushabikia Yanga.
Mimi kwa sababu mimi familia yangu yote Yanga.
Basi sawa, tukutane baada ya mechi. Au vipi?